Jamii inatuangalia sisi, Wazanzibari wote wanatuangalia sisi. Tukichukua hatua stahiki, jamii itafahamu, na tusipochukua hatua stahiki, pia jamii itafahamu. Sasa lazima tujiulize kwa nini vitendo hivi vinaendelea kujitokeza siku hadi siku, lakini tujiulize ni hatua gani tunazozichukua kuona kwamba wale wanaofanya wanapata haki yao inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi ndio serikali hapa, taasisi zote ziko hapa, lazima tuzungumze, tufike pahala tuone hii aibu na kashfa ndani ya nchi yetu tunaiondosha. Tukio linakuja moto sana, linazungumzwa siku moja, lakini siku ya pili likishafika maeneo fulani ndio linakuwa limemaliza. Lazima jamii tuwape picha nzuri, waelewe. Na tulisema wakati tunalianza jambo hili, hata Mheshimiwa Rais aliposema, wako watu walisema, wako watu inaweza ikaonekana hichi ni eneo la sasa la kuwakomoa watu. Hapana, sio sawa. Na nyinyi ndio wahusika. Kama mhusika unajua kama mtu huyu amefanywa jambo hili kwa kukomolewa, anasingiziwa, chukua hatua, nani atakulaumu? Lazima kila mmoja kwenye mamlaka yake aamue kwa mujibu wa sheria. Tusimuonee mtu, lakini tusimpendelee mtu. Naelewa jamii kuna mambo yake, wazazi wana jukumu lao, lakini kwa haya ambayo yameshafika kwetu, lazima tufike pahala tuone tunakwendaje, tuamue.